أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو من أحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, kwa mara nyingine tunaanza mwendelezo wa darsa kwenye kitabu hiki Alwajizu fi Aqidati Salafi Salih cha Sheikh Abdullah ibn Abdul Hamid Al-Athari, na leo tunaanza na msingi wa sita baada ya kuwa tayari tumemaliza misingi mitano ya kwanza ambayo ni misingi ya itikadi ya as-salafu salih, wema waliotangulia. Na si vibaya tukakumbushana hiyo misingi ambayo tumeizungumzia kwa haraka haraka. Msingi wa kwanza ulikuwa ni al-imanu, iman, na tukazungumzia vile vile nguzo za iman, kwa maana kumwamini Allah, kuamini malaika, mitume wa Allah, vitabu wa hakadha. Hii ama huu ulikuwa ndio msingi wa kwanza. Al-aslu thani, msingi wa pili, tukazungumzia musamma al-iman, msamiati huu wa iman. Tunaposema iman ni kitu gani kinaingia au nini kinakusudiwa, na tukazungumzia vile vile chini ya msingi huu masala ya kusema mimi ni mu'min insha Allah. Je, hilo linafaa ama halifai, ambalo kitaalamu linaitwa al-istithna'u fil iman. Kisha tutazungumzia msingi wa tatu ambao ni mawqifu ahli sunnati min mas'alati takfir, msimamo wa wanasunna kutokana na masala ya kukufurisha. Msingi wa nne, al-imanu binususil wa'di wal wa'id, kuziamini dalili zinazozungumzia pepo na zile ambazo zinazungumzia moto. Msingi wa tano, almuwalat wal muadat fi aqidati ahli sunnah, kupenda na kuchukia katika itikadi ya wanasunna. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala tunaanza na al-aslu sadis, msingi wa sita, ambao anwani yake at-tasdiqu bi karamati al-awliya inda ahli sunna wal jamaa, kuziamini karama za mawali kwa ahli sunna wal jamaa. Je, ahli sunna wal jamaa wanaziamini karama za mawali ama hawaziamini? Na tunaposema karama nini kinakusudiwa ili tujue nini hakiingii. Kabla ya kuanza mlango huu, karama ni katika vitu ambavyo vinaitwa khawariqul ada, vitu vya maajabu. Khawariqul ada, vitu vya maajabu, yani vitu vinavyotokea na ni tofauti na kawaida. Na vitu hivi viko takriban aina saba. Wanasema aina nne zinatokea kwa waja wema na wacha Mungu na ni za kheri, na aina tatu si za kheri, hizi zinatokea kwa wale ambao si wema. Yani ni maajabu lakini yanatokea kwa wale ambao si waja wema. Aina ya kwanza inaitwa al-irhasat. Al-irhasat. Al-irhasat ni maajabu yanayowatokea mitume kabla ya kupewa utume, kuanzia kuzaliwa kwao mpaka kufikia kupewa utume. Yale maajabu yanayotokea hapa katikati yanaitwa al-irhasat, haitwi miujiza ye. Sisi Waswahili tumezoea kila cha ajabu kinaitwa muujiza, lakini haya yanayotokea kuanzia kuzaliwa kwa mitume, tadha mitume wote kuna mambo ya ajabu yalitokea kabla ya utume wao, kama vile Nabiiullah Isa si aliongea akiwa bado akiwa mdogo eh? Huu hauitwi muujiza, inaitwa irhasa, na wingi wake ni al-irhasat. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ya ajabu yalikuwa yanatokea utotoni mwake, kama vile alipochukuliwa na Bi Halima Saadia ili akanyonyeshwe. Yule mnyama aliyekuwa amempanda alikuwa hana kasi, lakini baada ya kumchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mnyama alikuwa na kasi mpaka akawapita wamama wengine. Lakini vile vile ng'ombe wake aliyokuwa anawakamua ama mbuzi Bi Halima, kabla ya hapo alikuwa hawana maziwa, lakini nyumba yake alipoingia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wale mbuzi ama ng'ombe wakawa wanatoa sana maziwa.
Na mambo mengine mingi yaliyotokea katika safari zake sallallahu alaihi wasallam za kibiashara na mambo mengine. Kwa hiyo yale maajabu yaliyokuwa yanatokea katika maisha ya mitume kabla ya utume, maajabu haya yanaitwa al-irhasat. Aina ya pili al-mu'jizat. Al-mu'jizat, miujiza. Sasa hiyo haya ni mambo yasiyokuwa ya kawaida waliopewa mitume wa Allah azza wa jalla baada ya kupewa utume, au ni mambo yaliyokuwa yanatokea kwa mitume, wanayapata mitume kipindi cha utume wao, inaitwa al-mu'jizat, yani miujiza. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miujiza mingi, lakini al-mu'jizatul kubra, muujiza mkubwa ni nini? Al-Qur'an, eh? Na kila mtume takriban amepewa muujiza wake. Kwa hiyo maajabu wanayopewa mitume ama yanayowatokea mitume katika kipindi cha utume inaitwa al-mu'jizat. Taban al-irhasat, hizi irhasat zinazotokea kabla ya utume inakuwa ni kwa ajili ya maandalizi, lakini mu'jizat ni kwa ajili ya kusapoti kile ambacho mtume amekuja nacho na kubainisha kwamba ni cha haki. Aina ya tatu ya maajabu ndio inaitwa al-karamat. Al-karamat ni mambo haya ya ajabu ambayo yanatokea kwa waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanaitwa mawalii ndio ambao wanatokewa na makarama. Kwa hiyo makarama ni mambo yasiyokuwa ya kawaida yanayotokea kwa waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye imani sahihi na wale ambao wanamcha Allah azza wa jalla. Na mara nyingi mambo haya yanatokea na yanakuwa na mahusiano na dini. Ni mambo ya ajabu yanayotokea na yanakuwa na mahusiano na dini. Na katika karama kuna karama hisia na karama maanawia. Kuna zile karama ambazo ni za kimaana, sio za kuonekana labda tuseme, lakini kuna nyingine ni karama ambazo zinaonekana. Mathalan, katika karama zinazoelezewa kwenye historia ni karama iliyomtokea Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, wakati yeye yupo mji wa Madina, ametuma jeshi limeenda sehemu ya mbali, anatoa khutba na kule jeshi linapigana. Kwa hiyo kiongozi wa jeshi ambaye alikuwa anaitwa Saria, walikuwa ni mbali sana, yani alipo Umar na alipo Saria ni mbali, sauti ya kawaida haifiki. Lakini wakati vita vinaendelea, Umar akatoa mwongozo kwa huyu Saria. Maadui walikuwa wanakuja, kwa hiyo Umar akamwambia Saria ajibanze kwenye jabali. Akamwambia ya Saria aljabal, akiwa juu ya mimbar ya msikiti wa Mtume, ewe Saria, nenda kwenye jabal. Yani alikuwa ni maneno ambayo hayahusiani na khutba ya Ijumaa. Na kweli ile sauti ikafika kwa Saria, na Saria akaenda kujibanza kwenye jabal. Inawezekana ilikuwa ni hapa mathalan, labda karibu ni Babati pale walipokuwa, kama ni karibu, lakini inawezekana hata Singida. Yani khatibu yuko hapa, Saria yuko Singida, na wala hamna simu, ameongea tu ya Saria aljabal, na hii sauti ikafika kwa Saria akaifanyia kazi. Kwa hiyo hii inaitwa karama. Taban hani katika mambo ya kheri, lakini inawezekana alkarama almanawiya, Allah akamkirimu tu mja wake kwa vitu vya ajabu ambavyo kwa wengine havipo. Mathalan, yani mtu kuwa anajitahidi asipitwe na salatul jamaa hata moja katika swala tano. Hii pia ni karama, kwa sababu kuna wengine hawawezi. Yani kama ataswali jamaa kwa siku inawezekana ni moja tu, nyingine hizi nne akawa anaungaunga. Kwa yule ambaye ana muwadhaba na salatul jamaa zote anaswali yumkin safu al-awwal au na takbiratul ihram, hii pia ni karama. Au inawezekana ni karama ya kuwa na nguvu ya kusimama usiku, sababu si kila mmoja anaiweza hii ibada. Kwa hiyo wewe ukiliweza hili, Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu. Au anaweza akakukirimu kuwa na muwadhaba wa kuisoma Qur'an na ibada nyingine nyingi ambazo waumini wa kawaida wanazembea, lakini kama wewe Allah amekupa taufiki unafanya muwadhaba, hii nayo pia inaitwa karama. Hii ni aina ya tatu. Aina ya kwanza tumesema inaitwaje? Aina ya kwanza kabla hatujaenda mbele, al-irhasat. Haya maajabu yanayotokea kwenye maisha ya mitume kabla ya utume. Aina ya pili al-mu'jizat, ni maajabu haya wanayopewa mitume wakati wa utume wao. Aina ya tatu al-karamat, Kiswahili wanaita makarama. Aina ya nne inaitwa al-mauna au al-aunu. Al-mauna au al-aunu.
Haya ni maajabu ambayo Allah anayapitisha kwa waja wake wa kawaida tu. Inawezekana wengine hata si wacha Mungu lakini ni Waislamu, na yanaitwa Kiswahili msaada. Na haya mara nyingi yanatokea ili Allah ampe nguvu yule mja aweze kuendelea katika ibada. Na wanasema mfano wake ni yule mja aliyepotelewa na mnyama wake, kisha akamtafuta akamtafuta hajamuona, akapumzika chini ya kivuli akisubiri mauti. Baadaye kashtuka, anaona mnyama yuko pale, amerudi, ana kila kitu. Kwa furaha akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Allah, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Akhta min shiddati alfaraha, alikosea kwa sababu ya furaha iliyopitiliza. Wanasema inawezekana huyu alikuwa ni mja tu wa kawaida, lakini ni mu'min. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akapitisha huu muujiza ambao sana sana wanamsapoti katika dunia yake, ili dunia yake iweze kwenda vizuri. Wanasema hii inaitwa al-aun au al-mauna. Sababu si jambo la kawaida, mnyama ambaye umemtafuta alafu arudi tu mwenyewe baada ya kuwa umemkosa, hapa lazima imepita qadar na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni aina nne za maajabu ambazo zinatokea kwa waja wema: al-irhasat, al-mu'jizat, al-karamat, al-aunu au al-mauna. Aina tatu ambazo zinatokea kwa wale ambao si waja wema pamoja na kuwa ni maajabu. Aina ya kwanza inaitwa al-ihana. Al-ihana maana yake kudhalilishwa. Hii inatokeaje? Labda kafiri anataka kufanya kitu, awadhihirishie watu maajabu kwamba mimi nina uwezo fulani, angalieni nafanya kitu fulani na kitatokea kitu fulani, lakini kinachotokea ni tofauti na kile ambacho amekikusudia. Kwa hiyo baada ya kuwa aheshimike anadhalilika. Hii inaitwa alihana. Ni maajabu lakini yanamdhalilisha yule ambaye ameyafanya hayo maajabu. Mfano Musailimatul Kadhab, huyu bwana aliyedai utume, habari zake mnazijua eh? Musailimatul Kadhab huyu alitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume yuko hai wa kweli, na yeye akatokea huko ya mama akadai kwamba na yeye pia ni mtume. Na taban mtume alikuwa na miujiza mbalimbali, wachilia mbali Qur'an, miujiza mingine pia ilikuwa inatokea. Kipindi fulani kuna mtoto aliletwa kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na shida ya nywele, nywele zinanyonyoka hizi, zinadondoka zenyewe. Alikuwa na kipara. Sasa bwana mtume akampangusa kichwa, nywele zikamea na zikabaki kuwa nyeusi mpaka uzeeni. Huyu bwana alizeeka, lakini nywele bado ni nyeusi za kijana. Na alikwenda sehemu kuna kisima hakitoi maji. Bwana mtume akatema mate ile kwenye kile kisima, alhamdulillah kisima kikajaa maji na maji yale yalikuwa matamu. Sasa Musailima alipata hizi habari, yeye alikuwa anapenda sana kujifananisha na mtume. Akiambiwa Muhammad kafanya kitu fulani, anasema mimi pia nafanya, ndio kawaida ya mitume, mimi pia nitafanya na hiyo miujiza itatokea. Kwa hiyo akaletewa kweli kijana mmoja ambaye nywele zake zinanyonyoka, yeye akampangusa, zile zilizobaki pia zikaisha, na akaendelea kuwa kipara mpaka uzeeni. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa ni kuonyesha kwamba naye anafanya muujiza. Kweli kimetokea kitu cha ajabu eh? Lakini tofauti na vile alivyokusudia. Baada ya kuwa aheshimiwe akadhalilika kwamba bana, afadhali wangemwacha akabaki na hizi kidogo, lakini umempangusa hizi kidogo pia zimetoweka. Kwa hiyo umetuharibia. Na kwenye habari ya kisima pia aliposikia kwamba Mtume Muhammad katema mate kwenye kisima sallallahu alaihi wasallam, maji yakajaa tena, yalikuwa maji matamu. Naye akasema hiyo pia inawezekana, nitafutieni tu kisima ambacho kina shida, mimi nitatema mate na maji yatajaa pale. Kweli akatafutiwa kisima kimoja ambacho maji yake yalikuwa haba, alafu ni maji matamu lakini yalikuwa kidogo, yani hayakidhi haja. Yeye akaenda kwenye kile kisima akatema mate, yani yale maji yakabadilika yakawa ya chumvi, alafu baadaye yakapotea, kile kisima kikakauka kabisa. Kwa hiyo kweli umetokea muujiza, lakini wa kumdhalilisha, sio wa kumlindia heshima. Kwa hiyo hii inaitwa al-ihana, ni maajabu katika maajabu, lakini lengo la haya maajabu ni kumdhalilisha yule ambaye atatokewa na maajabu hayo. Aina nyingine katika zile ambazo zinawatokea watu wabaya ni asihiri, uchawi yani. Taban uchawi ni maajabu na sote tunaujua uchawi, lakini uchawi siku zote unafanywa na waja waovu. Baada ya kufanya ushirikina ndio yanatokea mambo ya ajabu, ikiwemo vile vile mazingaombwe, mambo ya kiini macho. Ni maajabu yanatokea, mtu anachukua mchanga anabadilisha mfuko huu, baadaye akimwaga inatoka sukari.
Kweli mnaona maajabu, mchanga umekuwa sukari ghafla bin vup bila ya kupitia kiwandani. Wamepita tu kwenye makaratasi, la kwanza, la pili, la tatu, imetoka sukari. Au anachukua nywele moja, mbili, tatu, anatia kwenye karatasi, anazungusha, akitoa hivi zinatoka bazoka. Unajua bazoka? Big G yani. Kwa hiyo kweli nywele imekuwa Big G. Maajabu haya, lakini ni maajabu ya kupitia uchawi. Kwa hiyo haya vile vile ni maajabu, lakini ni maajabu yanayowatokea wale waovu kwa njia ya ushirikina. Aina ya tatu ambayo vile vile inatokea kwa waja waovu ni al-istidraj. Al-istidraj ni maajabu yanaweza akamtokea mtu kwa namna ambayo yeye amekusudia, lakini madamu hana iman, hana tauhid, haya maajabu kwake yanaitwa al-istidraj. Maana ya istidraj ni mtu kupumbazwa na kuzubaishwa na kile alichonacho ili afikie mwisho aingie pabaya. Kwa hiyo hata makafiri kuna mambo ya ajabu yalikuwa yanawatokea kwa vile wanavyokusudia, na wao walikuwa wanajiona wako kwenye haki, lakini hii inaitwa al-istidraj. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah anasema tunawafanyia istidraj, yani kama vile Kiswahili mtu kuliwa timing, unakosea lakini unaachwa tu unaendelea na wewe mwenyewe unajiona uko sawa. Mathalan, mfano wa istidraj, yani walikuwa makafiri makuraish bila khas wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unapofika mwezi wa Rajab tarehe 10, hii ilikuwa ni siku maalum ambayo wanaitenga kwa ajili ya dua makafiri taban, dua ambayo wanamuombea mtu aliyewadhulumu. Wanakusanyana kabisa. Kabla ya hapo ilikuwa kwenye Al-Kaaba wakati bado iko mikononi mwao, lakini walikuwa wanafanya sehemu tofauti na Al-Kaaba. Kwa hiyo wanakusanyana hii tarehe 10, kila aliyedhulumiwa anamuombea mabaya yule aliyemdhulumu. Si Waislamu hawa wanaomba, na dua zao zilikuwa zinakubaliwa. Ewe Allah, mpe kilema fulani, amenidhulumu, kachukua wanyama wangu, kweli anapata kilema. Kwa hiyo yale yalikuwa wanayaomba yanatokea kweli. Sasa madamu wanaomba na inatokea, mara nyingine wanaomba pia masanamu katika njia ya ushirikina. Wao wakahisi kwamba hatuko sawa, angalia tunaomba na mambo yanakwenda vizuri, lakini madamu kuomba kwao ni katika namna ya ushirikina, sisi tunatambua hawako sawa, alas kadhalika. Kwa hiyo ile kwamba wanachokiomba kinatokea, hii inaitwa istidraj. Wanapumbazwa waone kwamba tuko sawa, tuko sawa, lakini mwisho wa siku wataangukia pabaya. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliulizwa kuhusiana na masala hili kwamba ya Amira al-Mu'minin, tunajua hawa makafiri jinsi wanavyoomba hawaombi kwa namna sawa, kwa sababu wanashirikisha katika dua, lakini wanachoomba wanajibiwa. Umar akasema hiyo inaitwa al-istidraj, huko ni kupumbazwa, kuzubaishwa. Bali saatu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar, lakini muda wao hawa watu wa kuadhibiwa ni siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama watakiona kweli cha mtema kuni. Hizi ni aina saba za maajabu, 4 kwa waja wema na 3 kwa wale ambao si wema. Ya kwanza katika 4 al-irhasat, kisha al-mu'jizat, kisha al-karamat, kisha al-aun au al-mauna. Na zile tatu ambazo si kwa wema, ya kwanza ni al-ihana, ya pili as-sihr, ya tatu al-istidraj. Nafikiri tofauti kati ya vyote hivi vinne pia bado mnaikumbuka. Turudi kwenye kitabu At-tasdiqu bi karamati al-awliya, kuiamini makarama ya mitume. Katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba waja wa Allah ambao ni wacha Mungu wanaweza kutokewa na makarama, yani mambo ambayo ni tofauti na kawaida, maajabu. Qala hafidhahu Allah ta'ala, wa min usuli aqidati salafi salihi ahli sunna wal jamaa, na katika misingi ya wema ama ya itikadi ya wema waliotangulia ambao ni ahli sunna wal jamaa, at-tasdiqu bi karamati al-awliya, ni kuamini makarama ya mawalii. Kwa hiyo hapa anaeleza makarama nini na mawalii pia ni kina nani, sababu baada ya kuamini kwamba karama kweli zipo, tunatakiwa tujue hizo karama ni nini kwanza, lakini wanaotokewa na hizo karama ni watu wa aina gani? Sababu hapa pamepatikana upenyu kwa baadhi ya madarueshi ambao hawajakamilisha sifa, wanapofanya mambo yao ya ajabu ajabu ya kichawi wanasingizia kwamba haya ni makarama.
Na madamu watu wanajua makarama ni kitu ambacho kipo na ni sahihi, basi watu wanaamini na inaisha hivyo. Lakini tunatakiwa tuwekane sawa hapa, ni nani ambaye anaweza kutokewa na hayo makarama? Mtu anaingia nyumbani kwake anajipaka majivu masinzi, alafu anarudi, anatoka mtaani anasema sasa hivi natoka Mto Mbu, kuna nyumba ilikuwa inawaka moto pale, nimeenda kuizima. Yaani ameingia tu nyumbani kwake kile kajipaka paka majivu, katoka nje mchafu mchafu. Bana, mbona umechafuka? Natoka hapo mkoa wa jirani, nilikuwa nimeenda kuzima moto, watu walikuwa wanateketea. Ah! Alafu ukimwangalia yeye mwenyewe hafanani, yani muni muni tu. At-tasdiqu bi karamati al-awliya, wa hiya, na hayo makarama, ma qad yujrihi Allah ta'ala ala aidi ba'd al-mu'minin al-muttaqin as-salihin almuttabi'ina lihadi an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni yale mambo ambayo Allah anaweza kuyapitisha kwenye mikono ya baadhi ya waumini ambao ni wacha Mungu, ambao ni wema, wanaofuata mwongozo na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min khawariqil aada, katika mambo yasiyokuwa ya kawaida, ikraman lahum wa idharan lifadlihim, na Allah anayafanya haya kwa kuwakirimu na kudhihirisha fadhila zao. Kwa hiyo makarama ni mambo yasiyokuwa ya kawaida yanayotokea kwa baadhi, sio kwa wote. Haina maana kwamba wewe usipokuwa na karama si mcha Mungu. Hii inatokea kwa baadhi ya wacha Mungu, waja wema wanaomfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana alkaramati alhisia hizi hazikitokea kwa masahaba wote, ilitokea tu kwa baadhi ya masahaba. Haina maana hawa wengine si wacha Mungu, hapana, ni wacha Mungu. Lakini leo sasa kwa madarueshi, ili uwe mcha Mungu ni lazima uwe na makarama. Yani ili uonekane mwema umefikia kilele, lazima uwe na makarama. Ndio maana inatokea makarama mengine pia wanayatunga. Kwa hiyo alkaramat ni mambo yasiyokuwa ya kawaida, khawariqul ada, ambayo Allah anayapitisha kwenye mikono ya baadhi ya wacha Mungu, waumini waliowema, wanaofuata mwongozo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Ikraman lahum, Allah kwa ajili ya kuwakirimu wale waja wema, wa idharan lifadlihim, na kudhihirisha fadhila zao kwa waja, kwamba hawa walichokishikilia ni kitu sahihi. Ndio maana wanasema alkaramat ni juz lilmu'jizat, ni sehemu katika miujiza. Miujiza wanapewa mitume kuonyesha ukweli wa utume wao, na makarama wanapewa wacha Mungu kuonyesha ukweli wa imani yao. Na hii imani ya wacha Mungu ni ile ile iliyofundishwa na mitume wa Mungu. Kwa hiyo nasema kama huu ni mwendelezo vile wa miujiza ya mitume, pamoja na kuwa karama hazitokei kwa mitume, lakini kwa wale ambao zinawatokea ni kuonyesha kwamba hichi wanachokifuata ambacho kimefundishwa na mtume ni cha sawa. Kama dalla ala dhalika alkitabu was-sunnah wal-ijma', na hili liko wazi kama vile lilivyoonyeshwa ndani ya kitabu na sunna na itifaki ya wanachuoni, makubaliano ya wanachuoni kwamba makarama yapo. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, tambueni kwamba vipenzi wa Allah, wale wanaotetewa na Allah, la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawa hawana hofu, kwa maana hawaogopi yale watakayoyakuta yaumal jaza, kwa sababu ni mema. Wala hum yahzanun, wala hawana huzuni kwa haya ambayo watayaacha duniani, kwa sababu hayana thamani ukiyalinganisha na yale ya akhira. Sasa kina nani hao mawali? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sifa ya hao mawali. Baada ya kujua karama nini, eh? Lakini yule ambaye anatokewa na karama nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwanza wawe na sifa ya iman, alafu wawe wacha Mungu. Sasa ukiziangalia imani za madaruwesi, imani za kishirikina, sasa mshirikina na karama wapi na wapi? Mshirikina akitokewa na jambo ambalo si la kawaida, hata kama litatokea kama vile anavyotaka, inawezekana hii ikawa ni istidraj, haitwi karama, au ikawa ni asihir. Lakini karama lazima mtu awe na imani sahih, alafu awe mcha Mungu. Ndio maana wanasema baadhi salaf kumwelezea huyo ambaye anatokewa na makarama, wanasema humul ladhina idha ru'u dhukira Allah, ni wale waja ambao wakionekana watu wanamkumbuka Allah. Hawa ndio mawalii. Kuna mtu ukimuona tu yani anakukumbusha wewe Urudi kwa Allah, umuogope Allah, nenda yake, kula yake, ibada zake, unyenyekevu wake unakukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye ambaye anaitwa wali. Lakini inatosha ibara ya Qur'an, alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumcha Allah azza wa jalla. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, watu hawa wana bishara itokayo kwa Allah katika maisha ya dunia na maisha ya akhirah. Wana bishara duniani na wana bishara akhirah. Bishara taban ni habari nzuri. Kwa hiyo hii ya duniani wanasema inawezekana ikawa ni ile bishara anayopewa na malaika kwamba msijali wakati wanatolewa roho, sisi tuko pamoja na nyinyi, ndio jamaa zenu, ndio rafiki zenu. Au wanasema bishara iliyokusudiwa hapa ni ndoto njema ambayo muumini anaiota. Unaweza ukaota uko peponi mathalan, unaweza ukaota umemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukaoteshwa vitu vizuri. Wanasema hii pia ni bishara, kwa sababu ndoto njema kwa mu'min ni sehemu katika utume, na hakujabaki katika utume isipokuwa ndoto njema. Lahumul bushra, hawa mawali wana bishara njema itokayo kwa Allah fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, ima ndoto au bishara wanazopewa na malaika. Wa fil akhirah, na wana bishara nzuri akhira, na bishara nzuri akhira taban ni pepo. La tabdila likalimati llah, hakuna kubadilisha maneno ya Allah. Allah tayari ameshahidi kwamba hawa atawalipa malipo mazuri, na Allah habadilishi hilo. Dhalika huwa alfawzul azim, huko ndio kufaulu kukubwa. Kwa hiyo hapa tumetambua karama nini, lakini kina nani ambao wanatokewa na hayo makarama. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini vile vile bwana mtume amesema, swala na salamu zimfikie, inna Allaha qal, hakika Allah amesema, man aada li waliyan, yoyote ambaye ataniudhia kipenzi changu, yoyote ambaye atamkera kipenzi changu. Na kipenzi wa Allah nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wal hadith hadha fi sahih al-Bukhari. Man aada li waliyan, yoyote ambaye atamkera kipenzi changu, faqad adhantuhu bil harbi, huyo nimemtangazia vita. Yani huyo amenikera, atakayemuudhi mja wangu ambaye ni mu'min na ni mcha Mungu, huyo atambue kwamba nimemtangazia vita baina yake yeye na mimi. Na nani ambaye anayeweza vita kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala? Hayupo. Nini maana ya hii hadithi? Maana yake ni kwamba mawalii ni waja ambao wanatetewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanaungwa mkono na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kutetewa na kuungwa mkono ni kujaliwa makarama yakatokea katika maisha yao. Walakin, habari muhimu, walakin, lakini li ahli sunnati wal jamaa dawabitu shar'iyya fi tasdiq al karamat. Ahli sunna wal jamaa wana vidhibiti vya kisheria katika kuiamini hayo makarama. Si kila anayekuja na madai kwamba mimi ni wali na karama moja mbili tatu anaamini. Hapana, kuna dawabit, vidhibiti, vigezo na masharti kwamba hii kweli ni karama na hii tunatakiwa tuiamini. Walaysa kullu amrin khariqin lil'ada yakunu karama, kwa sababu sio kila jambo ambalo si la kawaida linakuwa ni karama, la, bal qad yakunu istidrajan, bali inawezekana ikawa ni istidraj kwa ile maana tuliyoeleza, yani jambo ambalo si la kawaida linamtokea asiyekuwa mu'min. Hii ahlu sunna hawaiti karama, wanaita istidraj. Au yadkhulu fiha ma laysa minha, au ikaingia katika karama jambo ambalo si karama, yani likatokea jambo la silisilo la kawaida lakini si karama. Min ash-sha'wadha wa a'mali as-sahara wash-shayatin wad-dajjalin, kana vile mazingaombwe na mambo yanayofanywa na wachawi na mashaitan na wale wadanganyifu. Hawa inawezekana pia wakafanya mambo ya ajabu, lakini ahlus sunna wal jamaa hawaiti hizi kuwa ni nini? Kuwa ni karama. Wanaita kwa majina yale ambayo tumeyaeleza. Wal farqu wadihun baina al-karama wash-sha'wadha, na tofauti iko wazi baina ya karama na baina ya mazingaombwe. Tofauti ni ipi? Taban karama inatokea kwa wale ambao wanamcha Allah, kwa wacha Mungu, na sha'wadha haya ni mambo ambayo yanafanywa na watu wasiokuwa na imani, ni wachawi. Kwa hiyo tofauti iko wazi, lakini Sheikh anaeleza na tunahitimisha kwa hilo. Anasema fal karama, Ili uelewe tofauti karama min Allahi ta'ala, hii inatoka kwa Allah mubashara, wa sababuha, na sababu ya kupewa karama yule aliyepewa, attaqwa wat-taa wal-amali salih, ni ucha Mungu na taa na amali njema anazozifanya. Wa hiya mukhtassa, na hii karama ni maalum bi ahli al-istiqamati wad-din, kwa watu wenye msimamo na walioshikamana na dini, sio watu ajabu ajabu. Kwa siku baada ya kuswali tano yeye anaswali mbili alafu anasema ana makarama. Hapana, huu utakuwa ni mchezo wa kibiriti tu. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema wama kanu awliyaa, na hao washirikina waliodai kwamba wao wako karibu na Al-Kaaba, ndio watetezi wa Al-Kaaba, si vipenzi wa Allah. In awliyauhu illa almuttaqun, Allah hawakuwa vipenzi vyake isipokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo wacha Mungu ndio ambao wanatokewa na hayo makarama na ndio vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Washa'wadha, lakini mazingaombwe mina shaitan, haya yanatokana na shaitan. Kwa hiyo karama zinatoka kwa Allah, mazingaombwe shaitan, sababu anayefanya mazingaombwe lazima aombe msaada kwa shetani. Wa sababuha, lakini vile vile sababu yake mazingaombwe, al-a'malul kufriya, ni matendo ya kikafiri, wal maasi, na maasiya, wal fusuq, na uovu, wal fujur, pia na uovu. Kwa hiyo ukija kwenye karama, sababu yake ni ucha Mungu. Mazingaombwe sababu yake ni matendo ya kikafiri na uchafu. Wa hiya mukhtasatun bi ahli dhalali wal bid'a, na haya mazingaombwe ni maalum haya kwa watu waliopotea na wazushi. Mcha Mungu hawezi akafanya mazingaombwe kwa sababu ni lazima uombe msaada kwa sheitan, na hiyo si sifa ya mcha Mungu. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema wa inna shayatina, na hakika mashaitan, la yuhuna ila awliyaihim, wanapeleka maneno wahi kwa vipenzi wao. Vipenzi wa shaitan ni kina nani? Ni watu waliopotea, ahlul dhalal. Kwa hiyo mashaitan wanapulizia maneno kwa watu waliopotea, liujadilukum, ili wajadiliane na nyinyi Waislamu. Kwa hiyo ina maana waliopotea wahi wao na sapoti yao inatoka kwa nani? Kwa shaitan. Na taban aya hii inazungumzia masala ya kuchinja, sababu ilivyobainishwa ni kwamba mnyama aliyekufa mwenyewe haliwi, sawa sawa, hii kinaitwa kibudu. Lakini mnyama aliyekufa kwa kuchinjwa na Muislamu kwa kukamilisha vigezo na masharti, huyu analiwa, ni halali. Sasa mashaitani wanatia wasiwasi kwenye vichwa vya makafiri kwamba muulizeni Muhammad, kwa nini mnyama aliyeuliwa na Allah haliwi na huyu aliyeuliwa na binadamu analiwa? Hivi binadamu amekuwa bora kuliko Allah? Yani wanamaanisha mnyama aliyeuliwa na Allah ni yule aliyekufa mwenyewe. Huyu sikauliwa na Allah. Kwa nini huyu asiliwe alafu yule ambaye amemchinja wewe binadamu ndo aliwe? Mbona kinyume nyume? Alitakiwa aliyekufa mwenyewe kwa sababu Allah ndiyo kamtoa roho. Huyu ndo awe safi zaidi kuliko huyu ambaye kauliwa na binadamu. Sasa angalia maswali ya ajabu ajabu. Liujadilukum, kwa hiyo mashaitani wanawatia wasiwasi hawa makafiri na watu waliopotea ili wajadiliane na nyinyi. Lakini tofauti iko wapi? Huyu kafa mwenyewe hajasemewa bismillah, na huyu ambaye amechinjwa ndio maelekezo ya Allah na kasemewa bismillah, ndio maana amekuwa halali. Allah anasema wa inna ta'tumuhum, ikiwa mtawatii hawa washirikina, mkaona ala, kumbe mbona inafanana eh? Kibudu anafaa zaidi kuliko yule wa kuchinja, kwa sababu kibudu huyu kauliwa na Allah, lakini wa kuchinja kafa kwenye mikono yetu. Wa inna ata'tumuhum, ikiwa mtawatii katika hii tashwishi yao, innakum la mushrikun, tambueni kwamba nyinyi pia mtakuwa ni washirikina. Alhasil, aya hii inabainisha kwamba watu waliopotea wanaofanya maajabu mazingaombwe, msaada wao wanaopata kutoka kwa nani? Wanaopata kutoka kwa shetani. Leo biidhnillahi taala tukomee hapa baada ya kutambua kwamba katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kusadikisha makarama ya mawali, na makarama ni nini, na mawali wenyewe ni kina nani, na ni vipi vigezo vya kuamini hizo karama. Vigezo taban vinakuja kwa mujibu wa zile tofauti tulizoeleza kwamba karama ni nini, istidraji ni nini, ihana ni nini. Kwa hiyo linatokea jambo la ajabu, unaangalia limemtokea nani na katika muktadha gani, na utajua hii ni karama ama ni istidraj au ni ihana au ni uchawi au. Lakini vile vile mwisho shekhe ametueleza tofauti Baina ya alkarama na ashawadha, na tofauti hii vile vile ni ya kuzingatia kwamba karama inatoka kwa Allah, sababu yake ni uchamungu na inayowatokea ni wachamungu, lakini mazingaombwe inatoka kwa shetani, sababu yake ni matendo mabaya, na ambao wanatokewa na mazingaombwe na mambo ya kichawi ni wale ambao wanakwenda kinyume na njia iliyonyooka. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.